Kimsingi zoezi lilikuwa ni zuri kwa sababu yako mambo mengi tumejifunza katika kukabiliana na majanga. Bado kuna masuala ya ugaidi, kuna masuala ya uharamia majini, lakini pia na namna ya kufanya ulinzi wa amani. Masomo yote haya hakika tumeyafanya kwa vitendo, kiasi kwamba tumeweza sasa kupata ule uelewa wa pamoja kwa ajili ya sisi kama polisi kushirikiana, lakini pia na hata nchi zingine za huu ukanda wa Afrika Mashariki ambao tulikuwa nao kwenye hilo zoezi.
Kwa kweli tumepata mafunzo ambayo yanaweza kutusaidia katika shughuli zetu za kawaida za operation, administration, jinsi ya kuweza kutuliza mihemko ya wananchi na mengineyo mengi. Kwa haya ambayo tumeyapata huko, tutawaelekeza na kuweza kuwafundisha wenzetu ambao wako huku. Sisi ni wawakilishi tu. Kwa hiyo tutajifunza kwa pamoja na hatimaye tunaweza tukafikia lile lengo ambalo limewekwa kwa ajili ya sisi kwenda kuwakilisha huko.
Kwa hiyo tukiwa kule tumejifunza mambo mbalimbali kwa sababu zoezi lilikuwa na malengo manne makuu manne: kupambana na uharamia baharini, kupambana na ugaidi, kupambana na kukabiliana na majanga, lakini pamoja na ulinzi katika mission. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa niseme tumepata elimu ambayo inatuwezesha sasa mambo kama hayo yakitokea ni jinsi gani sisi kama jeshi la polisi tunakabiliana nalo na tunashirikiana na vyombo vingine vya usalama. Kwa hiyo kikubwa ni ule ushirikiano na coordination baina ya polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na taasisi za kiserikali katika kupambana na majanga au matukio kama hayo yanapojitokeza. Kwa hiyo niseme tumenufaika sana na elimu hii tuliyoipata, tunakwenda kuitumia pia kuwaelimisha askari wenzetu ambao hawakupata fursa ya kwenda huko, ili na wenyewe waweze kupata, ili pindi haya mambo yanapotokea tuweze kujumuika kwa pamoja katika kukabiliana nayo.
Katika zoezi hili tumejifunza mambo mengi sana. Kwa ujumla wake, kama Tanzania tumejiona sisi wenyewe namna tunavyoweza kushirikiana na majeshi mengine na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyopo ndani ya nchi yetu, kwa sababu zoezi lilihusisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lilihusisha polisi, lilihusisha watu wa uhamiaji, lilihusisha zimamoto, lilihusisha watu wa magereza, lilihusisha pia ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya makamu wa rais na Wizara ya Mambo ya Nje, na pia wenzetu wa usalama wa taifa pia walikuwa wameunganika kwenye zoezi. Kwa hiyo kuunganisha haya makundi yote kufanya zoezi kwa pamoja ilikuwa ni jambo la kwanza la kujifunza. Jambo la pili ambalo la kujifunza ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba sisi kama vyombo vya Tanzania kwenda kuchanganyika na kufanya zoezi au kufanya operation kwa pamoja na majeshi ya nchi nyingine sita yaliyoshiriki katika zoezi hili. Nchi zilizoshiriki zilikuwa ni Tanzania wenyewe, wenyeji Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na South Sudan. Na wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au tuseme Democratic Republic of Congo, wao walikuja kama observers kuja kutuona sisi kwa sababu wao ni wageni katika jumuiya ya EAC.